Tulichokuja kukifanya chanzo chake ni nini? Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi naitwa Injinia Masudi Almasi, natokea Wizara ya Maji makao makuu, ni mratibu na msimamizi mkuu wa mfumo wa pamoja wa ankara za maji, ndio unaitwa MAJIS, Maji IS. Ni mfumo ambao umebuniwa na kutengenezwa na serikali yenyewe, Wizara ya Maji, kwa kushirikiana na mamlaka ya serikali mtandao IGA, ambayo ina dhamana kusimamia TEHAMA serikalini. Kwa hiyo ni mfumo wa pamoja na umeanza kutengeneza na kuanza kutumika kwa mamlaka za maji nchi nzima, Tanzania bara na Zanzibar, lakini pia unatumika na bodi za maji za mabonde. Kwa kutokana na mahitaji kama ilivyoelekezwa sheria ya fedha za umma ambayo inataka sasa makusanyo yote ya fedha za umma yafanywe kupitia mfumo wa GePG, yani kukusanya sasa kupitia control number. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, na pia hoja ambayo kama ilivyoelezwa ya CAG ilielekezwa pia na wizara, tuone namna gani hivi vyombo vya watumia maji ngazi ya jamii CBUSO vitawezeshwa kutumia huo mfumo. Kwa hiyo tukafanya marekebisho au maboresho kukidhi mahitaji yao sasa, na huu sasa unakuwa mkoa wa 20, mkoa wa Mbeya. Tumeshafanya hivyo kwa mikoa 19 na tayari inatumia mfumo. Bili za maji zinatumwa kwa SMS na malipo yanafanywa electronically. Maana yake mtu akipata SMS ya bili anaweza sasa kufanya malipo kupitia mitandao ya simu au benki. Mfumo huu MAJIS maana yake sasa umeunganishwa na GePG. Kwa hiyo SMS zile za bili zikitumwa zinatumwa kwa control number na baadaye inawezesha kufanya malipo. Kwa hiyo ni mfumo ambao sasa tunasema ni wa kisekta. Unaanza kwenye mamlaka za maji, bodi za maji za mabonde na vyombo vya watumia maji ngazi ya jamii. Kwa kama tulivyosema, tuko hapa tunaanza leo zoezi hili, na zoezi hili tutalikamilisha kwa kutoa ankara ya kwanza kwa CBUSO zote hizi za mkoa wa Mbeya. Maanake ratiba ya kazi yetu ndio inavyosema kwamba ankara ya kwanza huwa tunatoa na sisi tukiwemo. Timu ya wataalamu iliyo hapa ni timu ambayo imeshiriki kwenye ujenzi wa mfumo, na ndio hiyo hiyo inasaidia sasa kutoa mafunzo na kusapoti sasa matumizi yatakapoanza. Kwa hiyo
Mbili ni washiriki kutoka ngazi ya jamii ambao kuna mafundi ambao ni mameneja wa vyombo pamoja na wahasibu. Vile vile katika mafunzo haya watashirikishwa waratibu wa takwimu katika ngazi ya wilaya na waratibu wa CBUSO katika ngazi ya wilaya. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya yalikuwa na utaratibu, yalianza na zoezi la kuhakiki takwimu za wateja katika vyombo, na tuliona kwamba tuende wataalamu wetu waende kwa kila wilaya kuhakiki vyombo kwenye CBUSO husika, na hilo zoezi limekamilika jana, na leo ndo tunaanza sasa mafunzo ya mfumo wa MAJMIS. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kwamba mafunzo haya tunaanza leo ni ya muda wa siku 10, lakini siku 2 za mwisho tutawaalika wenye viti wa vyombo vya watumiaji vya usambazaji wa maji vijijini ili tuwekeane mikakati kwa ajili ya zoezi hili la kuweka wateja kwenye mfumo. Kwa hiyo watashirikishwa ili tuweke mikakati hiyo ili zoezi letu liende kikamilifu.
Rodrick Lazaro Mpogolo ndiye katibu tawala mkoa wa Mbeya. Niwapongeze Wizara ya Maji, Wizara ya Fedha, RUWASA pamoja na ofisi ya meneja wa RUWASA mkoa na wilaya katika kuratibu kikao kazi hiki muhimu cha kuwaunganisha na kuwahamasisha na kuhamisha taarifa za vyombo vya utoaji wa huduma za maji ngazi ya jamii kwenda kwenye mfumo wa malipo kwa njia ya Elektroniki kupitia mfumo wa Maji Billing System na Government Collection Platform, kazi ambayo itasaidia katika ukusanyaji wa mapato ya maji kwa tija na hatimaye kuboresha uendeshaji na usimamizi wa skimu za maji vijijini kwa ufanisi mkubwa. Pia niwapongeze washiriki wote, hasa watendaji wa vyombo vya watumiaji maji ngazi ya jamii kwa kuendelea kusimamia utoaji wa huduma ya maji safi na salama vijijini katika maeneo yote ya mkoa wa Mbeya.
Eka Chadi Liabo. Na jinsi tulivyokuwa tunakusanya, kwa tunatumia ule mfumo wa kwenda nyumba hadi nyumba kuchukua bili. Lakini kwa sasa tukishaingiza taarifa zetu tukaingia kwenye mfumo ule wa electronic, itatusaidia kutupunguzia safari za kumfuata mteja mahali alipo. Pia namna ya kutupatia mapato vizuri, tutaongeza kiasi kikubwa kwa sababu kila mteja atajua gharama zake ni shingapi na atalipia kwa wakati, tofauti na ile ilikuwa inachukua muda, utakuta wengine tumeshindwa kuwafikia kwa muda. Lakini saizi kila mmoja atakuwa analipia kwa muda jinsi unavyotakiwa.
Nuhu David Nyambulapi ni mratibu wa CBOSO wilaya ya Chunya. Mfumo tuliokuwa tunatumia awali ni mfumo wa kukata malipo ya kitabu cha risiti, ambapo wakati mteja akija kulipia pale ofisini kwenye CBOSO zetu alikuwa anakatiwa risiti then anarudi nyumbani, na bili walikuwa wanafanya kupelekewa kwa njia ya karatasi. Kwa hiyo wakati mwingine katika kupeleka bili unaweza kukuta mteja hayupo nyumbani. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto mojawapo. Wakati wa kukusanya mapato pia anaweza kukuta mteja hayupo nyumbani. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto mojawapo. Lakini pia wako walikuwa wanalipa kupitia account number. Sasa changamoto za account number, wakati mwingine mtu anaweza kawa wakala labda hana fedha akahitaji kusubiri. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto. Lakini kwa mfumo ambao sasa hivi tunauanza, ambao mafunzo haya yanaanza kutolewa leo tarehe 8 mpaka tarehe 17 ya mfumo wa Majis, tunaamini kabisa yataongeza uwezo wa mapato kwa sababu bili ya mteja itakuwa inamfikia moja kwa moja kwenye simu yake. Maana yake ataweza kulipa kupitia control number. Fedha hizo zikishalipwa moja kwa moja zinaingia kwenye mfumo na serikali itatambua malipo hayo kupitia mfumo wa GePG. Kwa hiyo mimi naona tutakwenda kukusanya zaidi na fedha zile zote ambazo zilikuwa zinapotea kwenye mikono isiyo salama tayari zote zitakwenda kupatikana. Kwa hiyo
Kwa majina naitwa Lida Michael John. Awali tulikuwa tunawatembelea wateja kwa kuchukua bili za maji kwa njia ya vitabu. Mteja anakupa fedha yake ya bili ya maji mwisho wa mwezi, unamzungukia, unachukua bili, unamwandikia risiti ya mkono, unampa risiti ya maji. Lakini kwa sasa hivi kwa huu mfumo tunakoelekea unatupa faida kubwa, kwa sababu wateja walikuwa wanahoji sana kwamba mbona serikali lakini hamtumii risiti za mashine. Kwa hiyo sasa hivi huu mfumo ambao kila mteja atakuwa na control number, atakuwa analipa moja kwa moja kwa njia ya simu, utatusaidia sana kuongeza mapato katika vyombo vyetu vya watumia maji ngazi ya jamii.